Bismillahi rahmani rahim. Ahbabi wa ikhwani fillah, uhayikum bitahiyati lislam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, Abil Qasim al Amin, Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi almayamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Watukufu ndugu zangu, awali ya yote ni wajibu wetu kumshukuru Mungu, ni wajibu wetu kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na huwezi ukashukuru neema ila upate mizani ya kutazama neema. Shukurani zinachangiwa pia na namna ya kuiona ile neema, na jicho zuri la kutazama neema ni kumtazama aliyo chini yako. Ukiwafikishwa kupata jicho hilo la kumtazama aliyo chini yako, kila wakati utamshukuru Mungu sana. Ukiwa unaumwa, mtazame anayeumwa zaidi. Ukiwa ni maskini, mtazame maskini zaidi. Ukiwa na tatizo lolote lile, mtazame ambaye yeye ameumia zaidi kwa tatizo hilo kuliko wewe. Ukifanya hivyo, utamshukuru Mungu sana. Hata mtu mmoja alikuwa akizungumzia afya, akasema afya ni taji lililo kichwani kwa yule mwenye afya, lakini hawana macho ya kuona hilo taji ila wagonjwa. Asihatu tajun ala ruusi al-asihha la yaraha illa almardha. Yani hapa tulipo sisi hatuwezi kujua Allah katuneemesha kwa kiwango gani ukubwa wa neema ya afya tulionayo, lakini tukitaka tujue, je, neema ile tunayo, twende Amana, alafu tuwaangalie wale wagonjwa, alafu tuwaulize wagonjwa, hebu elezeeni neema tulizonazo sie. Wanaweza kutunga vitabu wale. Kwa hiyo nimesema mapema kabisa kwamba tumshukuruni Mungu sana, na hakuna jicho la kushukuru ila baada ya kuona neema, na hakuna jicho fasaha la kuona neema ila kumtazama aliyo chini yako. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuneemeshe neema na kisha atuwezeshe kule kushukuru. Ndugu zangu, mada yangu anwani yake ni je, tuipokee Ramadhani katika mfumo upi? Mada hii yenyewe pia inaweza ikawa na mifumo miwili. Sio siri kwamba tunayo kawaida ya kuipokea Ramadhani, ingawa sio sote, tunayo kawaida ya kuipokea Ramadhani kwa madhambi mengi sana. Hata hivi sasa ukisoma mabango mabarabarani mle ukipita, unasikia kwamba kuna sherehe maalum za vunja jungu. Kuna sherehe maalum za vunja jungu. Ile vunja jungu maana yake ni haramu inayoagwa ili baada ya kuingia katika Ramadhani, hao waliofanya haramu ya vunja jungu hawatofanya haramu mpaka Ramadhani ishe. Kwa hiyo upokezi wao wa Ramadhani kwa wao ni kufanya dhambi. Hiyo ipo, hatuwezi kuikataa. Na kuna kuipokea Ramadhani pia kwa upande wa pili wa kushukuru sana, kufanya dua sana, na hasa kwa kuwafikiria wale ambao mwaka jana tulikuwa nao na tulitegemea pengine mwaka huu tarehe kama hizi tungelikuwa nao na pengine tungeliweza kufunga nao, lakini tumeshawazika, matarajio yao yote hayapo tena. Sasa uko mfumo pia wa kupokea kwa maana ya kushukuru. Kwa mada unaweza ukaigawanya katika eneo hilo Kwamba ni eneo la tuipokee vipi, kwa maana ya matendo gani ya kupokea, imma yanayofaa na yasiyofaa, ili jamii yale yanayofaa iyafanye, yale yasiyofaa iyaepuke. Huo nao ni mfumo. Lakini pia unaweza ukasema tuipokee vipi kutokana na mfumo wetu wa kila mwaka, ikiingia Ramadhan tunagawika. Wako baadhi wanawahi sana na wako baadhi wanachelewa. Sasa yaweza kuwa mada tukaangalia na hilo. Je, tuipokee katika mfumo upi? Tuipokee katika mfumo ambao anwani yake ni mwezi wa kimataifa, popote pale ambapo unaonekana tunafunga kwa kiasi ambacho baadhi yetu wanagawika wanakwenda kule, au tuipokee katika mfumo kwamba tukubalini katika asili yetu tulikuwa tukifunga Ramadhani kwa kusikia matangazo ya viongozi wetu, na pia mada unaweza ukaipeleka huko vile vile. Kwa kuna mazingira mawili, mimi nataka nizungumzie yote. Mazingira ya kwanza, hatuwezi ndugu zangu kuliondoa hili suala la kuvunja jungu, suala la kufanya dhambi kwa ajili ya kukaribisha Ramadhani. Hatuwezi kuliondoa hili ila sisi wenyewe tuwe wa kweli, kwa sababu jambo la kusikitisha, ukisoma sana matangazo, wale wanaowaalika watu kwenye kuvunja jungu ni Waislamu. Sasa kama muimbaji Muislamu, ambapo muimbaji huyo anataraji walau katika Ramadhani na yeye kufunga, kama muimbaji huyo anathubutu kuwaalika wasiokuwa Waislamu waje wafanye dhambi ya kukaribisha mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapowakemea wale ambao si Waislamu kwa maana ya kwamba wametudharau, hawakutuheshimu sisi, dini yetu ina heshima namna hii, wanaweza wakaonyesha kidole kwamba si aliotuita ni yule pale Muislamu mwenzenu, na hapo itakuwa jawabu hatuna. Lakini kama tutaijenga jamii yetu vizuri, jambo hili litafutika siku hadi siku. Na jamii haijengwi ila ni kwa elimu ya dini. Elimu ya dini ndiyo inayofundisha maadili. Ndio maana mtu anaweza akasoma mpaka chuo kikuu, akaenda mpaka Cuba akarudi, lakini hata siku moja hutakuta ubaoni somo, hebu tujadili namna ya kumheshimu baba na mama, hebu tujadili mama cheo chake kikoje, baba cheo chake kikoje. Hutakuta somo hilo. Lakini dini kila unavyoisoma ndivyo inavyokuelekeza wewe mambo gani ya kumfanyia Mungu, mambo gani ya kuifanyia jamii yako, wakiwepo wazazi wako, wakiwepo ndugu zako. Dini imefikia kipindi katika kuifundisha jamii mpaka ikabagua hata sadaka ambayo mtu anaifanya kwa jamii ya kawaida na sadaka anayoifanya kwa ndugu zake, zile thawabu zinazidishwa. Hii ni ili kumjenga muumini awe karibu na jamii yake. Inna sadaqata ala dhi qaraba yadhufu ajruha marratain. Hiyo iko wazi kwamba sadaka ambayo mtu anaitoa kumpa ndugu, malipo yake yanazidi mara mbili. Maana ya hapa ni kuijenga jamii katika tabia ya kupendana, kuhurumiana. Heshima ndiyo kabisa. Anaambiwa mtu kwamba pepo yako iko chini ya radhi za wazazi wako, machukivu ya Mungu yako ndani ya wazazi wale kuchukia. Ridha Allahi fi ridha alwalidain wa sukhutu Allahi fi sukhuti alwalidain. Radhi za Mwenyezi Mungu zinapatikana katika kuwaridhisha wazazi wawili, na machukivu ya Mwenyezi Mungu yanapatikana katika kuwaudhi wazazi wawili. Yaani wazazi wawili wakichukia kiukweli, lakini hawakuchukia kinyume nyume, wanachukia jambo ambalo Mungu ni halali kwake, au wanaamrisha jambo ambalo Mungu hataki liamrishwe, chuki hiyo haina mizani. Lakini ile chuki ya halali, basi radhi za Mwenyezi Mungu zinakuwa kwa wazazi, machukivu ya Mwenyezi Mungu yanakuwa kwa wazazi. Hii ni kuijenga jamii. Kwa hatuwezi kuondoa hili vunja jungu nini, ila tuielimishe jamii yetu dini. Tukielimisha dini barabara, jamii yetu itafahamu kwamba Mungu wa mwezi wa Shaaban, Mungu wa miezi 11 iliyopita ndiye Mungu yule yule wa mwezi wa Ramadhani. Haya mtu hawezi kuyajua mpaka awe kasomeshwa, awe kajengwa kiimani katika ile jamii. Afikie kipindi kujua kwamba kuna wasiwasi mkubwa hata wa msamaha wenyewe kwa ile dhambi anayoifanya mtu kwa makusudi, kwa sababu iko aya nzima, innama tauba lilladhina ya'maluna su'a bijahala. Neno jahala na tafsiri pana kweli kweli. Neno jahala ni kwamba hakika toba ya kweli, wanaokubaliwa toba Ni kwa wale ambao wameyafanya madhambi ili hali ya kuwa wamefunikwa na ujinga. Ujinga wenyewe ni kwamba kile kipindi yule anafanya dhambi amemsahau Mungu, hamkumbuki Mungu kwa ile hamu ya dhambi. Lakini huyu wavunja jungu anamkumbuka Mungu mpaka amethibiti tarehe kwamba leo ni 28 ndio mwisho leo wa dhambi leo. Sasa huyu anapokwenda kuomba msamaha mpaka toba yake unaitilia mashaka. Kwa hiyo upande huo niseme kwamba njia nzuri wala sio ile mikwaju ambayo baadhi yetu wanajaribu kuona pengine mikwaju inaweza ikasaidia. Hapana, mikwaju haiwezi kusaidia, kwa sababu yule unayemchapa mikwaju anaweza kuhamia eneo ambalo hakuna mikwaju, atakuwa anaendelea na dhambi kama kawaida, na lengo lako wewe ni kumnusuru, sio lengo lako kumuonyesha kwamba umemchapa, sio lengo. Na pia unaweza ukamchapa mikwaju alafu serikali isiangalie Uislamu unasemaje, ikaangalia je, kumchapa mwenzio mikwaju wakati anakunywa pombe, pombe ambayo kwa sheria za Tanzania ni halali, wewe ndio umetenda kosa la jinai. Wakati huo maskini ya Mungu, wewe nia yako ilikuwa ni kumnusuru. Kwa njia bora ni kuielimisha hii jamii na kuifundisha dini, na tuanzie majumbani mwetu. Ifikie kipindi nyumbani kwa mtu kuna dini pale pale nyumbani pale, ndio mamba, ndio chimbuko la ule muongozo mwema. Kwa hiyo anayetoka pale, maana kwa mfano wanaovunja jungu leo wametangaza, alafu hajaingia hata mtu mmoja kwenye dansi. Haya, watavunja, wataendelea. Wewe huoni madansi siku za mvua yanaahirishwa? Vyombo vimejaa, wapigaji wapo, magita yanatestiwa, lakini jamani imeahirishwa leo kwa sababu walioingia hawakufikia hata robo, kuna mvua kali kweli kweli. Kumbe wale wanapiga kwa sababu ya wale Waislamu waliojaa mle ndani. Kama hawa tumewajenga hawakwenda, na vunja jungu halipo. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa la kuzinduana, tuipokee Ramadhani kwa kuomba dua, kwa kumshukuru Mungu. Tusipokee Ramadhani kwa masia, kwa madhambi, tusifanye hivyo. Na pia tuhakikishe kwamba wale wanaofanya hivyo pia nao tumewanusuru kwa kuwaombea dua, tumewanusuru kwa kuwafikishia ujumbe. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Bado hajawa ni muumini wa kweli mmoja wenu mpaka kwanza apende apate ndugu yake analopenda ipate nafsi yake. Kwa usije ukakaa ukaona madhali wewe umeswali vizuri, unafanya ibada vizuri, lakini kuna mwenzako hajaongokewa ukadhani bado Uislamu umeukidhi. Hapana, Uislamu hauko hivyo. Uislamu wataka hata ile pupa ya kumlingania mwenzako. Sie tunaambiwa tumfate Mtume, tunaambiwa kigezo chetu ni Mtume. Mtume alikuwa na pupa juu ya waumini waongoke, alikuwa na pupa nao, alikuwa na pupa kali mpaka Mungu anafikia kumwambia pupa yako ni nzuri, ila kwenye hili hili usifanye hili. Hata yukulu ya ayuhal kafirun, asili yake ni ile pupa tu kutaka wale watu waongoke, sio kwamba yeye anapenda kushirikiana nao kwenye ule uchafu wao, la, ni pupa tu ili wale waongoke wale. Na hapana, hapa nia yako njema, ila mfumo huu hapana. Kwa ndugu zangu, nikilimaliza eneo hilo niseme tu kwamba njia nzuri ya kuliondosha tatizo hili kwanza ni kuwalingania ndugu zetu wale, kuwafikishia ujumbe kwa busara kabisa. Tena ikifikia kipindi ujumbe binafsi, hata kama sio ujumbe wa mawaidha kama hivyo watu wamejaa. Tena ikifikia kipindi ujumbe hata wa kumtumia mtu, ujumbe hata wa kumwandikia message. Siku hizi kuna njia nyingi, dakika 5 tu jambo lishaenea dunia nzima kwa message tu. Unaweza kumpelekea ndugu yako ujumbe, bwana, Ramadhani imefika, tahadhari kuipokea kwa kufanya madhambi, kwa sababu huna ahadi na Mungu wewe. Yawezekana ile zinaa yako unayoifanya ni ya mwisho, ikawa ndio umri wako umeishi hapo hapo, ukafa ile hali ya kuwa ni mzinifu wa mwezi wa Shaabani, kesho unazikwa, hakuna Ramadhani unayoita wewe unafutia dhambi. Na hiyo Ramadhani ambayo unasema wewe inakufutia dhambi ni ipi? Maana Ramadhani na masharti yake, haijifutii hivi hivi. Hayo madhambi uliofanya kiburi na ujeuri namna hiyo ndio yafutwe. Kwa hiyo kwanza tuombee dua wale na tuwalinganie. Ama upande wa pili, ndugu zangu, katika nchi yetu pia tunao mfumo wa kupokea Ramadhani kwa kugawika. Kuna ambao wanatangulia kupokea Ramadhani na kuna ambao wanachelewa kupokea Ramadhani. Na ukweli halisi, lazima makundi haya yote mawili yakubali kufanya utafiti kila siku ili ligeuke kuwa kundi moja. Lakini utafiti wa kibusara. Kwa nini lazima utafiti? Kawaida ya mwezi wa Ramadhani ukishaandama, ikiwa kuna fikra Ya kwamba hukumu ya mwezi ule ni ya dunia nzima. Tafsiri yake mtu anapoanza kufunga ni kwamba anamuona huyu ambaye hakufunga ametenda dhambi. Sasa kwa kuwa anamuona huyu ametenda dhambi, ni wajibu wake kumlingania ili amuokoe na dhambi. Kama hamlinganii huyu ili amuokoe na dhambi, hajamsaidia, hajampenda. Na huyu naye ambaye amechelewa kufunga, huyu anamuona huyu aliyewahi kufunga ameanza kufunga Ramadhani ndani ya mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo yatakiwa amlinganie kwamba we, Ramadhani haijaanza, mbona umefunga? Na ikifika mwisho Ramadhani haijaisha, huyu anaswali Idi, anakula mchana wa Ramadhani. Kwa mtazamo wa huyu aliona huyu mbona amewahi, maana anawahi kuingia na anawahi kutoka. Huyu naye anachelewa kuingia na anachelewa kutoka. Sasa makundi haya mawili kujifanya eti yanakimbia kwenye kupeana ujumbe ili liwe kundi moja, wataalamu wao watakuwa hawakuwatendea haki waumini. Huu ndio ukweli. Na hata kwa mfano nikumbuka ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mwenye kufungua siku moja katika Ramadhani pasina ruhusa aliyoruhusiwa na Mungu wala ugonjwa, basi haitoilipa hiyo siku moja aliyoifungua, haitoilipa saumu ya milele, hata kama afungi. Sheria imwambia funga ulipe, lakini ujue mizani, thamani ya saumu utakayoilipa baadaye kwa kufungua kwako bila ugonjwa, kwa kufungua kwako bila udhuru ulioruhusiwa na Mungu, bila usafiri, kwa kosa hilo basi hata ufunge milele, saumu hii haitolipika kwa kiwango kile kinachotakiwa. Huo ndio mtizamo wa huyu aliyetangulia kufunga anavomuona huyu aliyechelewa kufunga, anamuona anakula mchana wa Ramadhani. Je, huyu hawajibiki kumnusuru huyu? Kwa nini hataki kumwelekeza? Lazima muelekeze. Isipokuwa tu dini ya Kiislamu imejengwa katika mazingira ya tabligh. Dini yetu sio kulazimisha. Wama ala rasul illa albalaghul mubin. Basi ndio dini yetu. Lasta alaihim bimusaitirin. Wewe si mlazimishaji. Wewe ukishafikisha ujumbe ukamuelewesha mtu, kazi yako imekwisha. Lakini na kazi ya kulingania nayo mtu hatakiwi kuchoka. Kwa hiyo haya ni makundi mawili, na tutaki tustaki, wanaosilimu kuingia katika Uislamu wanatuuliza hivi, bwana, haya Ramadhani imefika, mimi naanza na lipi? Maana nyote Waislamu wenyewe. Je, mimi naanza na kundi lipi? Hili linalochelewa au hili linalowahi? Na ukimwambia unaanza na linalowahi anahitaji hoja. Ukimwambia unaanza na linalochelewa anahitaji hoja. Anahitaji hoja za nguvu ya kundi la pili, na anahitaji hoja ya udhaifu wa kundi la kwanza, au anahitaji hoja ya nguvu ya kundi la kwanza, kisha anahitaji hoja ya udhaifu wa kundi la pili. Yani hatuna njia ya kukwepa, huo ndio ukweli, hatuwezi kukwepa. Kwa hiyo lau kama ingelikuwa dunia iko hai, maana midahalo ya aina hii imefanyika mingi, lakini midahalo inahitajia gharama, kuwaweka mashehe labda hoteli, wakawa wanajadiliana, wakatoka pale na kauli ya pamoja, au wakatoka pale na kauli yenye usalama. Maana wanaweza watu wasiafikiane, lakini wakapoza poza. Au wanasiasa wana miafaka. Waislamu watakosaje miafaka? Waonza na miafaka zaidi, kwa sababu wana Qur'ani na Sunna ambayo inawaongoza, waachilia mbali wale wanaoongozwa na taratibu za kimagharibi au za kidunia. Waislamu wana Qur'an, Waislamu wana Sunna, Waislamu wana aqwali ulama, wana ijma'i, wana qiyasi. Hapana shaka wao kutafuta kauli aslam kwa wao ni aula wa ajdar. Sasa ninachotaka kusema mapema kabisa ni kwamba hatuwezi kukimbia hilo tatizo, na hatuwezi kukimbia kulibainisha. Na kama hatulibainishi sisi kwa sababu tunalijua, na kama hatuwabainishi Waislamu hawa kwa sababu wanalijua, lakini wako Waislamu wapya wanaoingia katika Uislamu wanahitaji ubainifu, hatuwezi kukimbia. Na ikiwa wale wapya nao weshaelewa, wakiingia wengine pia wataka kuelewa, na kama wale weshaelewa, watoto wetu wadogo wanataka kuelewa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho hakikimbiliki. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka mimi niwape njia kidogo tu, alafu baadaye insha Allah tukifungulia nafasi yetu ya maswali na majibu, anaweza kuwa mtu kuna kitu ambacho hajakielewa vizuri akakiuliza ili akapata msingi wa tatizo uko wapi, na labda njia yenye usalama iko wapi.
Kawaida ya sheria siku zote, mbali ya kwamba inajengwa na zile nususi, lakini pia inajengwa na kitu kinachoitwa uwezekano. Siku zote kitu kisichowezekana kujengea sheria kwenye hicho inakuwa tabu. Na ndio maana angalia katika maajabu ya Mwenyezi Mungu aliyotufanyia sie. Mwenyezi Mungu ametuamrisha tufunge hii saumu hii, lakini namna ya mgonjwa ilivyokuwa kufunga hawezi, sheria ya kufunga kwa huyu bwana ikaondoka ingawa mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Haiwezekani. Angalia namna ya mtu anayeumwa na kichwa na kizunguzungu, swala yake yeye nguzo ya kiamu inaondoka. Nguzo yani ni sheria mtu kusimama katika sala, kwa kule kutowezekana ile nguzo imeondoka. Sasa tuangalie haya makundi mawili, alafu tuangalie uwezekano. Tukishaangalia uwezekano ndio tuangalie, je, kundi salama ni lipi? Kwa hata kama kundi jingine litakuwa na hoja, muda wa kuwa hakuna uwezekano, hoja kubwa itakayosimama ni uwezekano. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka amekushatuachia maelekezo, fungeni kwa kuonekana mwezi. Ndio tafsiri halisi tunayopenda kuitafsiri, na fungueni kwa kuonekana mwezi. Sasa ile fungeni kwa kuonekana mwezi, fungueni kwa kuonekana mwezi, hadithi ni hiyo hiyo moja, wanaachana kwenye uelewa. Sasa hawa wanaosafiri na tiketi ya mwezi wa kimataifa wanasema ile fungeni kwa kuonekana mwezi, Mtume alikuwa anazungumza sallallahu alaihi wasallam na dunia nzima, ni khitabun amun li jamii umma. Hakuwa akizungumza na watu wa nchi moja peke yao au nchi mbili peke yao au hawa wa mchana peke yao au wa usiku peke yao, alikuwa akizungumza na wote. Kwa hiyo kama tumethibitisha kuonekana kwa mwezi popote pale duniani, ile lugha ya kwamba hii ni khitabun amun li jamii umma, yabidi sheria nayo ienee kwa wote. Huu ni upande mmoja uliosema hapana, mwezi ukionekana bwana ni wa dunia nzima bwana, bora tu uthibitike kama umeonekana. Lakini hawa nao wanasema ni kweli kwamba hii ni khitabun amun li jamii umma, ni kweli Mtume anazungumza na watu wote, ni kweli, lakini kule mbele kasema liruyati, liruyati, yani fungeni, anaongea na watu wote kweli, lakini liruyati, kwa kuonekana mwezi. Ni kweli yasema na watu wote, lakini ni kwa wale itakaothibitika kwao kuonekana, kwa sababu hii hadithi imetungika kupatikana kufunga kwa kupatikana kuonekana. Kwa hiyo wale ambao kumepatikana kuonekana wao ndio wahusika, wale ambao haijapatikana kuonekana hawawezi kuwa wahusika. Hadithi ni ile moja, lakini hawa wameenda kwenye mtazamo huo na nao wameenda kwenye mtazamo huo. Sasa basi, sisi hapa kwa bahati mbaya hatujafikia vikao vikubwa kama vya wale wenzetu. Nitawasomea kikao kimoja tu, alafu kile kikao tuangalie kwa nini wamesafiria hoja kama hizi, alafu tuone, je, ni kweli hii ni njia salama? Ni kweli ni njia salama ambayo na sisi tukiitumia tunaweza kupata unafuu katika hili tatizo? Matatizo lenyewe ili lipate unafuu, ikhlasi pia yahitajika. Kama ikhlasi hakuna katika masala ya dini, tutasema we mpaka kesho kutwa hakuna maslahi yoyote, ima kwa kundi lile au kwa kundi hili. Ikhlasi ile kitu dini iwemo katika nafsi kwamba lengo mtu ni dini. Ikipatikana hiyo, basi nafuu inakuwa ni kubwa sana. Wenzetu waliwahi kukaa, na nakumbuka baada ya kikao kile, sina marejeo kama walikaa kikao tena kikubwa kama kile. Kikao kilikaliwa nyuma ya miaka 30 nyuma, wenzetu walikaa. Na kwa kuwa kikao kilifanyika katika mji mtukufu wa Maka, baada ya kile kikao mufti naye akenda akatoa kauli katika nchi yake. Baada ya kile kikao mufti naye akenda akatoa kauli katika nchi yake. Mufti wa Saudi Arabia wakati huo miaka 30 nyuma alikuwa akiitwa Abdallah Abdul Aziz Baz. Yule akaona madhali kikao kishakaliwa, hawa wameshatawanyika, lakini mimi nina wajibu kuambia watu wangu ninaoongoza katika nchi yangu kwamba je, baada ya kikao tumegundua njia salama ni nini? Mufti wa Saudi Arabia akasema.
Hadha wayambaghi lintibah ila anna ikhtilafa almatali'i min almasaili allati hasala fiha alikhtilafu baina ahli alilmi وقد درستها هيئة كبار العلماء في إحدى دوراتها السابقة واتخذت قرارا بالأكثرية مضمونة أن الأرجح قول من قال إن لكل أهل بلد رؤيتهم وعليهم أن يرجعوا إلى علمائهم في ذلك. Asema mufti wa Saudi Arabia wa zama hizo, na bado mufti mpya aliyepo hajashiriki mkutano akabatilisha kauli ya mufti wa zamani, bado kama ofisi inabakia. Maana kuna vitu vya binafsi, kuna vitu vya ofisi. Vile vya ofisi havibadiliki vile, ukitaka kuvibadilisha vibadilisha kiofisi. Mufti wa Saudi Arabia anasema yatakikana watu waamke, wazinduke kwamba haya masuala haya ya kutofautiana machimbuko ya mwezi haya ni katika masuala yaliyopatikana makindano kati ya wanawachuoni. Yaani watu, kuna huyu kasema hoja hii, kuna huyu kasema hoja hii. Swala la kwamba watu wamekindana, hilo swala lipo. Kisha kwa kuwa wamekindana, kikao chetu cha mashehe kiliyapitia haya masala, kiliyajadili. Baadaye nitaonyesha mjadala wenyewe. Nataka tu uelewe kwamba baada ya mjadala mufti anakwenda kuwasilisha matokeo ya mjadala uliofanyika huko. Asema kikao cha Hayat Kibari Ulama kilipitia, maana kawaida ya kikao kikaa, semina zikikaa zinakuwa na mada, agenda. Sasa sema agenda ya kutofautiana machimbuko ya mwezi, agenda hiyo ilikuwepo. Kisha katika ile agenda wakaona azimio la mkutano tuangalie wengi. Ni kweli kwenye mkutano wetu kuna ambao wanaona mwezi ukionekana mahala fulani dunia nzima wahusike, kuna ambao wanaona hapana, watahusika baadhi tu, baadhi hawahusiki. Tukaamua kwenye kikao chetu tuangalie wengi ni wepi. Watakhadhat qarara, kikao kikafanya maazimio bil aktharia, ni kwa kuzingatia wingi. Maazimio hayo yakakusanya kwamba kauli yenye nguvu ni kauli ya atakayesema kila watu wawe na kuona kwao. Hii ndio kauli yenye nguvu, ndio arjahi. Na wanajua walimu hawa katika kauli rajihi na kauli arjahi na kauli marjuhi, wanajua. Na anayesema kikao kikafanya kwamba maazimio yazingatie wingi, kwanza huyo anayesema daraja lake ni mufti wa nchi kwanza, kisha ni mufti wa nchi ya Saudi Arabia pili, tatu anaeleza kilichoamuliwa na mashehe si chake. Ukiyazingatia haya matatu, baadaye utaniuliza swali la msingi kabisa baadaye. Kwanza anaeleza maazimio ya kikao, pili yeye mwenyewe anayesema ni mufti, kisha anasema hawa waliokaa ni hayatu kibari ulama, kisha anakiri kwamba ni kweli katika mjadala wao wako baadhi wamedai. Ndio maana akasema hasala fiha alikhtilafu, maana ingelikuwa hakuna watu wa upande wa pili angesema kuna itifaku, lazima hapana, hasala fiha alikhtilafu baina ahli alilmi. Kwa hiyo darasataha hayatu kibari ulama. Kwa hiyo kauli arjahi ni kwa yule atakayesema wana kila watu wa mji kuona kwao, anna al-arjaha qawlu man qala inna likulli ahli baladin ru'yatahu, wana kila watu wa mji kuona kwa mji huo. Tafsiri yake ni kwamba si mwezi utakaoonekana eneo fulani duniani eti dunia nzima ihusike, hivyo sivyo. Anayesema ni mufti, ananukuu kikao, mufti wa Saudi Arabia, mufti anayeongoza Maka na Madina. Kwa nini anasema hivyo? Asema kikao kule amalan bima rawahu Muslimun fi sahihihi min hadithi Quraib an Ibn Abbas. Hicho kikao kilichofikia kikaona kwamba azimio la mwezi, kauli ya kushika yenye nguvu ni ya wale watakaoona kwamba kila watu wa mji wanakuona kwao. Kikao kimetumia kwa kutumia Hadithi aliyoipokea Muslim katika kitabu chake katika hadithi ya Kuraibu. Kikao. Na hapa kuna nukta, ili baadaye hata wewe mwenzangu ukipata nafasi ya kuweza kushiriki kwenye mazungumzo haya uelewe. Anayesema kwamba amalan bima rawahu Muslimun fi sahihihi min hadithi Kuraibin, anayesema hivyo ni mufti wa nchi, na anasema hayo kwamba hata kule kwenye kikao waliona hii ni hadithi, wakaijadili kama hadithi, kwa hadithi ile ikazungumzwa. Kwenye kuisema hadithi kuna kipengele kidogo ninachokitaka kwa faida, ili hata baadaye uweze kujenga swali lako la msingi vizuri. Hadithi asili yake imepokewa kwa Ibn Abbas kutoka Kuraibu kwamba Mama Fadhili bint al-Harith alimtuma kwenda kwa Muawiya.